Mgombea urais kupitia chama cha UPDP Twalib Ibrahim Kadege ameendelea na kampeni zake Musoma Mara, ambapo amejinadi ataongeza nguvu katika masuala ya upatikanaji wa nishati ya umeme. Augustine Mgendi anatueleza zaidi.
Twalib Kadege ameyasema hayo katika soko la Nyasho manispaa Musoma mkoani Mara wakati akihutubia wananchi katika mwendelezo wa kampeni za chama hicho.
Tutajenga nini? Vinu vya nyuklia. Si vinu vya nyuklia vya kupigania vita, hapana. Hizi nyuklia zinajulikana, zina mambo mengi na zina kila kitu kimaendeleo ya nchi. Vinu hivi vitasababisha tupate umeme mkubwa zaidi wa kuendeshea viwanda vya chuma, viwanda vya nguo, viwanda labda vya kutengeneza labda majembe na vitu vingine ambavyo tunavihitaji sisi hapa, viwanda vya madawa na hospitali. Unaona, vinahitaji, vitatumia umeme mkubwa sana. Kwa hiyo umeme uliopo, japokuwa kuna megawatts zingine zinauzwa, lakini pia utakuta kuna tatizo la ukatikaji wa umeme. Lakini suluhu kubwa na mwisho tena wa matatizo katika umeme katika nchi ni kujenga vinu vya nuklia.
Mgombea huyo akagusia swala la afya na kusema dhamana hiyo itabebwa na serikali itakayoundwa na chama hicho.
Maradhi yanasababisha kupunguza nguvu kazi katika Tanzania, serikali katika Tanzania. Sasa UPDP kuiona hilo ikamekuja na plan, mkakati plan ni kwamba kila mwananchi ana haki ya kutibiwa na serikali.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.